Kisiku hizi ndoa ya Kinyarwanda imekwisha haribika na wengi wanatangaza kuwa jinsi hufanyika ni vya kutisha. Mojawapo mwa mabadiliko yaliyojitokeza kulinganisha na namna ya kawaida ni mfumo wa kuchumbia pamoja na kupandisha mahali na posa mwanaume anapolazimishwa kupelekea familia ya mchumba wake ili kukubaliwa kumwoa. Wazazi wengine wanaohamasisha na kuingiza itikadi ya kuoa ama kuolewa na wamiliki wa mali na wamiliki wa mali nyingi, kufanya sherehe za kifahari na mengineo ni mojawapo mwa hatari zinazowakumba vijana wa leo hadi kuamua kutoa.
Nta n'umwe muri mwebwe abanyamakuru mwabyumvisha utarumvise ikibazo kiri nk'iburengerazuba za Rusizi, ikibazo cy'isake.
Kuna jambo lisilo halali katika mkoa wa Kaskazini ambalo wanaume hutembelea kila familia zenye mabinti ili tu wapewe chakula kitamu, na kwenye sahani kusikosekana jogoo.
Umuhungu agenda rwose akitwaza ko ari umuhungu, akagenda umukobwa yazenguruka bamutekera isake, bamutekera isake, ngo ngaho azavamo umukwe.
Mambo hugeuka mazito na mabinti huwapikia wakiwatabiri kuwa wachumba zao na wakwe wa familia. Sehemu za Bugesera huko mashariki, binti harusi hulazimishwa kwenda na godoro, kinga, pikipiki na mengineo.
Mu ntara y'Iburasirazuba za Bugesera ikibazo cy'amagare, cy'amapikipiki, abantu bajyana za matora zihenze n'ibindi n'ibindi.
Na hapa mjini Kigali wanaharusi hufanya vikao ili kuomba wahusika kutoa michango ya mabilioni ili washerekee ndoa.
Ariko muri uyu mujyi wa Kigali za miliyoni abantu babona basaba kugira ngo bakore ubukwe ntawe ukiyobewe.
Haya yote tunajua.
Tatizo la kupandisha bei ya ndoa linawafanya vijana wengi nchini humu kuamua kutooa na wengine wakachelewa kwa sababu ya kutafuta mali ili wapate wanavyoombwa wakati wa ndoa. Vijana wengi huonyeshea kidole wazazi kuwa chanzo cha kuharibu ndoa na kuingiza pingamizi za kiuchumi.
Aho usanga n'umukobwa agiye kubwira umuryango yuko afite umusore bakundana kandi bamaze kwemera ko bazabana, usanga ahanini bamubaza: se uwo musore akora iki, uwo musore akahe kazi, kugira ngo bumve niba wabo
Ni hatari kuona msichana anaweza kuambia wazazi wake kwamba ana kijana wa kumwoa, na swali la kwanza wazazi huuliza ni ana kazi gani, anakaa wapi, ili kupima na kusikia kwamba ndiye mkwe wa kweli. Wengine huulizwa kama mke mtarajiwa ni msomi, ikiwa si msomi wakamkana kwa madai kwamba hatachukua majibu za nyumbani kama anavyohitajika. Na wazazi hufanya haya wakiambia binti zao eti muda ungali, wengine watakuja.
Cyari igihe uzaba wubaka.
Idadi inayotolewa na wilaya tofauti za Rwanda hutaja kwamba vijana wawili mwa watano hukatishwa tamaa za kuoa na mabadiliko haya, na baada ya serikali kugundua haya, kunahitajika suluhisho kwa kufundisha wahusika wote wa tatizo hili ili ndoa irudie kama ilivyokuwepo zamani na iwe ndoa inayozingatia kanuni za utamaduni wa Rwanda.
Tena tunaomba Wanyarwanda wote kwa ujumla kutoa mchango kama familia, kwani familia nzuri ndiyo nguo mhimili ya jamii. Familia zikiendelea hivi hatutaweza chochote.
Ili kufikisha suluhisho, wazazi wanaomba vijana kutoepusha na mipango yao ya kiharusi kinyume na jinsi wanavyofanya leo kwa kuchumbia kisirisiri na mwishoni wakaita vikao tu vya kuomba mchango ili kupata uwezo wa kufanya ndoa na kupata mali za kuanza familia mpya.